Welcome guys to my YouTube channel Akaliba TV. Akaliba TV is a gospel online trending television that also we make sure that we update you to everything that is happening on the ground. But then leo kama kuna kitu nataka tu share by the way, na pia natuma comment yako pale kwenye comment section, useme maoni yako ni yapi hapa kwenye Akaliba TV, na kama huja subscribe, make sure kwamba umesubscribe. By the way, kuna hizi issue ambazo zimekuwa zikitrend sana kuhusu vita vya kisiasa kati ya gavana wa kaunti ya Trans Nzoia na aliyekuwa seneta wa kaunti ya Bungoma bwana, namzungumzia kuhusu spika wa bunge la kitaifa kwa sasa bwana Moses Masika Wetangula. Na pia namzungumzia kuhusu huyu gavana wa Trans Nzoia, gavana George Natembeya. Kwa mtazamo wako ni upi mtazamaji? Kwa sababu tumepata kufahamu ya kwamba leo ikiwa ni tarehe ngapi? Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa tatu, tumeona kwamba kutokana na kifo cha aliyetuaga msimamizi wa IEBC Wafula Chebukati, unapata kwamba kumekuwa na tetesi ya kwamba mipangilio ya familia ya mazishi ya Wafula Chebukati, familia haijaweza kutangaza rasmi ni kipi kitakuwa kiendelea, lakini leo ikiwa ni Jumapili tumeona mida ya asubuhi asubuhi bwana spika wa bunge la kitaifa bwana Moses Masika Wetangula akiweza kuzuru katika boma la aliyekuwa msimamizi wa IEBC Wafula Chebukati na kuweza kufanya mkutano wa muda mfupi pale. Tumeona pia mkewe wa msimamizi yule akiweza kutoa hoja akisema kwamba sasa hivi milango imeweza kufunguliwa na milango iko wazi kwa wageni wote.
Amekuwa mzalendo halisi, amefanya kazi mzuri Kenya hii peke yake. Ndiye amekuwa chairman wa IEBC, amesimamia 3 presidential elections 2017, baadaye 2017 October, alafu 2022. Na hiyo kazi yake yote alifanya bila madoadoa. Kawaida kwa kura, kula anaanguka, anakasirika, kula anapita, anafurahi. Na wale ambao wanakasirika wanamkashifu referee, alipeana penalty vibaya, sijui nini nini, lakini tunajua yeye alifanya kazi yake mzuri.
Lakini kitu hilo si jambo kuu ambalo nataka tulizungumzia ama nataka tulikasikilize. Jambo kuu ni kwamba umepata kwamba kuna baadhi ya viongozi katika kaunti ya Trans Nzoia ambao wako chini ya gavana George Natembeya, lakini unapata kwamba hawasikizani na gavana huyu wa Trans Nzoia bwana George Natembeya. Na hapo ndipo tumeona kwamba wakati spika wa bunge la kitaifa amekuja katika ama ametembea amezuru katika boma la Wafula Chebukati, utapata picha ziko pale ambapo spika yule amekuwa akitembea na viongozi wa kaunti ya Trans Nzoia kunradhi, lakini gavana akatuma tu mwakilishi, amemtuma tu mwakilishi gavana George Natembeya akatuma tu mwakilishi. Sijui ni picha ipi ambayo tunajaribu kuipata pale, na kitu ambacho kimeshangaza na kimegonga vichwa vya habari pinde tu ama punde tu wakati ambapo spika yuko katika maombolezo katika maeneo ya Kiminini katika eneo ama mtaa wa Sabata, hivyo tukapata wakati huo huo tunapata picha ya kwamba tayari gavana George Natembeya pia amesafiri. Yaani wakati ambapo spika Moses Wetangula yuko katika kaunti ya Trans Nzoia, hivyo hivyo gavana George Natembeya amepita, amefuga mipaka, ameenda katika kaunti ya Kakamega, ameenda kumwomboleza aliyekuwa mbunge wa Malava anajulikana kama Injendi, ameenda kuomboleza kule. So guys, I want you to comment down there, uniambie wewe unafikiri nini ambacho kinajaribu kuchezwa kati ya spika wa bunge la kitaifa bwana Moses Masika Wetangula na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia bwana George Natembeya. What is being cooked here? Na by the way, acha nikwambie, if there is a battle inaenda kukua na maneno, burial ambayo inaenda ama mazishi ambayo inaenda kukua na vita na maneno, ni burial ya Wafula Chebukati. Maana kumbuka hivi ya kwamba wakati ambapo Wafula Chebukati tukiingia katika siasa ambazo ziko ni kwamba utapata kufahamu ya kwamba spika wa bunge la kitaifa na gavana George Natembeya hawaelewani, ni kama mbwa na kondoo. Unapata kwamba picha hiyo itaenda kuonekana namna gani. Na kumbuka kwamba pia huenda Rais Ruto akakosa kuhudhuria hafla ya mazishi hayo, huenda Raila Odinga akakosa kuhudhuria hafla ya mazishi hayo. Kwa nini? Kwa sababu unapata kwamba mtu huyu ambaye ameaga dunia, ambaye wanaenda kushuhudia mazishi yake ni mtu ambaye alileta uhasama kati ya Rais Ruto na Raila, kinara wa ODM Raila Odinga aliyekuwa prime minister wanamuita.
Aliyekuwa waziri mkuu au alileta uhasama mkubwa kati ya viongozi hawa wawili. Kwa hivyo hapa ndiyo platform ambayo viongozi wa ODM, wao wabunge, wao magavana waenda kupata nafasi ya kuweza kutupa siasa zao na sera zao kwa ground. So kwa hivyo tutakuwa tunaweka miadi, pia tutakuwa tuna stream live hapo kwenye Akaliba TV. So keep on subscribing, keep on following, tutapata kupea udaku hapa. Tunaingia unapata udaku wa kitu chochote ambacho kina trend na tunasonga tukisonga pamoja, au sio guys? So keep on subscribing to Akaliba TV kama huja subscribe, na kama huja like, please like kwa hii video and then mambo yako mazuri. Naitwa Presenter Collins, tupatane wakati mwingine.